Sema sawa, nikaenda kuoga. Nimemaliza kuoga, nikamwambia mwanangu, naomba na mimi nikaoge niende nyumbani. Kasema sawa. Mama mkwe katoa lile gauni lake.
Bado unamwangalia hapo hapo anatoa gauni.
Sasa unafanyaje? Wewe unafanyaje? Au ile ilikuwa mbinguni, ile gesti, umeelewa? Tuko hivi na gesti za zamani, vyumba vidogo hivi, unaona. Naangalia mama mkwe, ila sasa unakuwa kidogo aibu, utafumba fumba macho, unaona, katoa lile gauni, kaweka taulo, kaenda kukoga. Alipotoka kukoga kaja niambia, mimi siwezi kurudi nyumbani saa hizi. Nikamwambia mama, tatizo nini? Kisema kuna vibaka pia, unaona, kuna majambazi, naweza nikakutana na majambazi, na saa hizi hamna boda. Boda ambaye naweza kumpigia simu labda kunipeleka sehemu yoyote, mwisho huwa ni saa ngapi? Saa 8. Ila nimeforce kanileta na ameshaondoka. Kwa hiyo mimi nalala. Nikamwambia mama, mimi nakupeleka, usijali, umeelewa? Mimi nakupeleka kwa sababu mimi nimezoea kutembea hata usiku wa manane. Kaniambia
Kwani hapo kulikuwa hamna chumba kingine labda ambacho labda unaweza kusema labda umchukulie pembeni?
Yeye ndo.
Haya, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Kuna vitu fulani hivi ambaye amepitia kwenye maisha yake na ameamua kuweka wazi, imradi tu moyo wake uwe huru katika maisha yake, kwa sababu kuna mengi sana ambayo amepitia yeye pamoja na familia yake. Atatuambia ilikuwaje na ni vitu ambavyo vya kushangaza hususan katika jamii zetu za Kiafrika. So atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Salum Lugela Kanyonyi. Mimi ni mkazi wa Musoma. Yaani namaanisha Musoma Mara, Tanzania. Yeah.
Haya, tuanze hapa, harakati zako na movement yako kabisa mpaka lengo kabisa la kufika hapa na sisi.
Kwanza mimi ni mkulima wa bustani, yaani namaanisha ni mkulima wa umwagiliziaji, yani unaona. Nalima makabichi, nyanya pamoja na mboga mboga zingine. Kilicho nileta leo hapa hivi ni kutaka kuzungumzia story ambayo ilikuwa inanihusu mimi, mke wangu pamoja na mama mkwe wangu. Story hii nimekuwa nayo kidogo moyoni ndani ya miaka 4. So nimeona why? So ikanibidi nije tu ili niweze kuitoa, watu wajifunze, waamini kwamba haya mambo yapo, unaona. Sisi labda waga ni story za magazetini, unaona. Ili jambo lipo na yapo na watu wanayapitia, ila wanakuwa wanakaa tu kimya. Mimi na mke wangu ambaye anaenda kwa jina la Paulina, na pia nilikuwa na mama mkwe wangu ambaye watu walikuwa wanamtambua kwa jina la Mama Paulina, ila jina lake alikuwa anaitwa Irene. Huyu ni mkazi na yeye pia wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Kisesa. Ina maana tuseme ndo mama mkwe wangu, ndo alokuwa kizaa chema changu, yani namaanisha hivyo. Issue ilikuwa ni hivi, nimeishi na mwanae zaidi ya miezi 7, ila kwa bahati mbaya hakuweza kuonyesha dalili yoyote ya ujauzito wala nini. Tukaendelea kuishi hivyo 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 hivyo. Mapenzi yalikuwa ni moto, yani hatukuwa na hitilafu yoyote, kwa sababu hata kipato chetu kilikuwa ni kati na kati, sio labda tulikuwa maskini sana au matajiri, hapana. Tulikuwa tuna uwezo wa kula mboga yoyote, yani tulikuwa tuna uwezo wa kubadili mboga na kula chochote kile ambacho tulikuwa tunakihitaji na kuvaa pia vile vile. Ila hii issue imeenda imeenda imeenda, nikawa nashangaa Mama mkwe wangu ananipigia simu sometimes saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Ni lazima kwa mtu mwenye akili timamu, yani lazima utapokea, kwa sababu ile ni simu ya mtu wa heshima, yani unamheshimu, alafu ni mama wa mkeo, unaelewa, ina maana ni kama mamangu vile vile. So nilikuwa napokea nikijua labda kuna tatizo, unaona, ila sasa mkiongea, nilikuwa nawajulia hali tu, nilitaka kujua unaendeleaje, upo au vipi? Nipo mama, hivyo hivyo hivyo. Mara ikafikia hatua sasa wakawa wanaamua kupiga simu, tunamhitaji binti yetu, mara aje kwenye mavuno atusaidie mavuno, mara tunamhitaji binti yetu, kuna issue labda ya shughuli huku, mambo ya harusi, sherehe. Sasa mke wangu akawa hakai sana nyumbani, unaona. So mama mkwe alikuwa anatumia hizo chance sana yani. Mke wangu akiondoka kwenda nyumbani, mara nyingi ananipigia simu, afu akinipigia simu anaongea maneno ambayo mimi siyaelewi in short, unaona. Anakupigia simu anakuuliza mara umekula, unaona. Saa 6 usiku ni muda wa kulala, sio muda wa kula, unaona. Mwambia ndio mama, nimeshakula. Unafanya nini? Nimelala. Umeoga? In short ujue ni kitu ambacho huwezi kumuuliza nani mkwe, ya huwezi umeoga, ina maana labda umwambie sijaoga aje akuoshe. Anamwambia nimeoga mama, nilipomaliza kuoga ndo nimelala, unaona. Mama mkwe anakuuliza umelalaje? Sometimes jibu tu, usiogope, unajua wewe ni mwanangu yani kama mwanangu, kwa sababu wewe ni mwili mmoja na mwanangu, ina maana kwani kuna ubaya? Unaona. Unajiuliza, unaona ni mama mkwe wangu, unaona labda ndivyo alivyozoea, labda anawauliza hata mashemeji zangu, labda wanaye, labda ndo maswali huwa anawauliza, unaelewa. Unamjibu nimelala chali, unaelewa, umelala chali
Huwa anakuuliza kwamba umelalaje?
Ya, ananiuliza umelalaje, unaona, japo ni ngumu kujibu Unaona, sasa unapata nimelala chali.
Unamwambia umelala chali.
Sasa utafanyaje kakuuliza, ishakwambia kwamba wewe ni mwanangu, haina haja ya kunificha, si ndio hivyo? Nimelala chali, unaona. Umelala na nani? Unajua mimi hivi kweli hiyo inakuja, umelala na nani, na najua kabisa mwanae kamuita yuko nyumbani, unaona. Ina maana niko mwenyewe, anakuuliza umelala na nani. Sometimes unasema au mama mkwe anaamini kwamba kila mwanaume ana uwezo wa kuwa, yani kila mwanaume ana issue ya kuchepuka chepuka mara nyingi nini anavuta labda. Nikasema labda anamlinda mwanae, nimelala mwenyewe, unaona. Nakwambia ili baridi unalionaje? Unalionaje ili baridi hili? Mama mkwe sasa anakuuliza unalionaje ili baridi, alafu msimu wa mvua labda wewe unasemaje? Yani unamjibu vipi labda? Eti wewe unamjibuje? Nakuuliza wewe unasikia baridi Na mimi nilikuwa inabidi namjibu ile baridi kali sana mama.
Nasikia baridi.
Kali. Unaona, nditamani niwe na mwenzangu hapa, ila sasa ndio hivyo umemchukua, unaona. Nakwambia mamko anakuambia usijali, umeelewa atarudi, unaelewa Alafu iko siku mimi nitakuja pia kukutembelea hapo hivi mkwe wangu nyumbani Alimradi niwe nakuchemshia maji ya moto, unaona. Nikasema labda mwanaume nimeoa Uhindini, unaona, labda wana ile kidogo wanasema chembe chembe za India, umeelewa. Ikawa inaendelea hivyo inaendelea hivyo. Siku moja nikampigia shemeji yangu, huwa anapenda kumtania sana, anaitwa Katuga. Nikamwambia, nikachange, yani nikabadili mchezo, nikasema da, oa mwanangu mimi mama yangu mzazi waga ananipigia simu hadi saa 7 usiku, saa 8. Ananiuliza, mwanangu umelalaje? Namwambia nimelala chali, umeelewa. Ananiuliza mwanangu ili baridi unalisikiaje? Unaona.
Mimi namwambia hili baridi baridi kali, umeelewa? Wewe vipi na wewe mama yako Katuga huu anakuuliza hivi? Ananiambia sema nyie inaonekana uzungu mwingi. Umeona hiyo ngoma? Sasa huyu ni mwanae, yani mtoto wa mama mkwe, ndio nimemuuliza ile nilipindua mchezo. Umeelewa? Ananiambia kwamba mimi na mamangu uzungu mwingi. Kwa hiyo maana nikagundua kwamba kumbe haya ananifanyia mimi ila wanae hawafanyii. Unaona? Tumeishi, mke wangu akawa anaenda anarudi, tunakaa, mara mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita.
Na mama mkwe hapo hajaja miaka yote miwili kuwatembelea kwenu.
Ya mama mkwe hajaja, umeelewa? Sometimes tu mnachati WhatsApp, kucheki WhatsApp, mnachati. Mwanangu ngoja nikutumie picha leo. Kuna mshono mpya umeingia, nimeshona gauni la hivi, anakutumia mama mkwe, si unajua mapozi yao anapiga sometimes, na yeye mama mkwe anakutumia picha, kapiga kageuka, anakuonyesha kwamba msambwanda na mimi upo, umeelewa, kama binti yangu vile vile, umeelewa. Yale mapozi ambayo inabidi yani ni secret afanye yeye na mmewe, ndo anakuwa anafanyaje na mimi ananitumia. Sasa naona hii ngoma ni vipi, ila nilikuwa nazifuta sometimes, nazifuta zile picha mbovu mbovu zote nazifuta, umeelewa, kwa ajili ya kuhifadhi heshima kwa binti yake. Na maana mimi sikuamini kwamba labda anachokifanya madha labda binti yake anakifahamu, unaona. Na kama alikuwa anakifahamu, nikasema potelea pote, mimi picha nafanyaje? Nafuta. Imeenda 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 imeenda, siku moja nikachukia, nikampigia simu na mimi mama mkwe, mwambia mama, mbona Paulina sisikii dalili yoyote ya kutaka nani ndimu, maembe wala kitu chochote, unaona. Sasa huu ni mwaka wa pili, umeelewa. Akaniambia shida nini? Nikamwambia hazai, ina maana hashiki mimba, umeelewa. Akasema kwa nataka mimi ndo nije nikuzalie, umeelewa. Kama unataka nije nikuzalie, sema mimi nije, unaona. Hivi wewe yani kama sasa wewe ndo umeambiwa wewe hapo hivi, wewe unasemaje yani? Wewe hapo unamjibuje mama mkwe wako akwambia unataka ni
Yaani wewe unamwambia ili ajue jinsi gani ya kusuluhisha hilo swala au kama kuna tiba ipatikane, lakini yeye anajibu tofauti.
anakuambia kwamba sasa au nije nikuzalie. Wewe unasemaje yani hapo? Unamjibu vipi? Mimi mwenyewe kichwa maji kiukweli, unaona. Kwa inabidi tu namwambia mama, sasa kama unahisi inawezekana fanya hivyo, maana mimi na shida na mtoto, umeelewa. Nimetoa mahari, lengo na madhumuni mimi niitwe nani? Baba. Kama unaona kwamba mwanao afiti, wewe unaweza, sawa, umeelewa. Kwa sababu niliona kwamba hivi hapa hivi mama mkwe mimi nikienda naye hivi vice versa tutashindwana, umeelewa. Sasa twende hivyo hivyo, kama yeye maji moto na mimi maji moto vile vile, unaona, tunguzane, umeelewa. So imeenda hivyo hivyo, tukawa tunaishi mimi na mke wangu Paulina. Tukawa tunaendelea kuishi mimi na mke wangu Paulina. Maisha pia yakawa yanaendelea vile vile, hayakushuka wala hayakupanda. Sasa tatizo likaanza kuwa ni kuhusiana na mtoto sasa, kwa sababu mimi mtoto wa kiume unajua, alafu pia nina wazazi na wazazi wanahitaji kupanda vyeo, umeelewa. Na maana mama yangu mimi nilikuwa namuita mama, inatakiwa sasa apate cheo cha pili begani, unaelewa, ili sasa aitwe bibi, unaelewa. Baada ya bibi anataka tena apate nani cheo kingine, aongeze nyota nyingine begani, unaona. Ai, mpaka awe na vitukuu vitukuu virembwe huko, yani unaelewa hivyo, ukoo ufanyeje, upanuke. Sasa mzee, miaka miwili na mapointi hamna mimba, hamna nini, umeelewa. Mimi na mama mkwe sasa tukawa tunazinguana hapo, umeelewa, kila siku.
Tatizo ni kwamba hiyo miaka yote haukujua, labda hamkwenda labda hospitali kwamba kujua tatizo ni nani mwenye tatizo, mwenye changamoto ya labda kupata mtoto kati ya wewe na mke wako.
Kaka, ujue kuna maisha mengine ya mjini na maisha ya kijijini, umeelewa. Ujue hapa kidogo inabidi tuangalie, umeelewa.
Mwanaume wa kijijini unaweza kumwambia twende hospitali tukapime sijui nini hapa hivi kwa sijui mimba imefanya nini. Si tunaamini kijijini bwana tunazalisha. Basi umeelewa? Na ukiangalia pia nilikuwa na mtoto wa nje, unaniambia nini mimi kwenda hospitali kupima nini? Moja kwa moja nishahukumu Paulina hauzai. Basi unaelewa? Na hii pia so kwangu mimi tu, watu wengi, wanaume wengi huwezi kumwambia naona sasa hapa miezi inaenda hamna mimba hamna nini, twende hospitali sisi tukafanye nini. Hiyo haipo. Wanaume yani ngumu sana kumchukua mwanaume afu unamwambia eti sijui atu kwa nini, yani ina maana moja kwa moja inaonekana kwamba unamsuspect yeye hazalishi. Si ndio hivyo? Anambia sasa mwanamke anasema twende hospitali tukapime tujue ni nani mwenye tatizo. Ina maana niende hospitali ukikuta mimi niumbuke. Umeona hiyo ngoma eh? Ndio maana wanaume tunakuaga tunakaza. Ila kama mtu una mtoto nje unajua hamna hospitali, naenda wewe mwenyewe kajiangalie, lakini mimi najua hauzai, mimi ninachotaka nini? Ni mtoto. Umeelewa? So hospitali hatukwenda. Ila yeye alikuwa ananiambia kwamba hivi mama anazijua mitishamba, umeelewa? So akawa anasema sijui ni chango, sijui chango, sijui vitu gani, unaona. Wanajua wenyewe watoto wa kike, unaona, na mama zao wanajua, na bibi zao wanajua, unaona. Nikamwambia sasa kama ni chango sijui vitu gani, mbona huo unatoka hapa unaenda kwenu alafu ukirudi ngome inadunda vile vile, umeelewa? Akasema sasa hapa tumwachie nani? Mungu, umeelewa? Nikasema Mungu sawa, unaona. Lakini inatambulika sisi kwetu bwana, heshima mtoto, umeelewa? Hususan sisi watu wa Musoma, sisi tunaamini mali, ming'ombe ng'ombe, mimbuzi, minini, mishamba hiyo na watoto wa kutosha. Unaona? Watoto 30 wangapi fresh, umeelewa? So nikawa nagombana na mama mkwe mara nyingi. Huyu mwanao huyu, unaona, umeniuzia mwanaume mwenzangu au vipi? Umeelewa? Kwa sababu sioni dalili zozote, yani sioni, bora ingetoka hata moja, umeelewa? Mama mkwe wangu kama kawaida na anachonijibu kwamba sasa wakati huu mwanangu akija huku kuvuna, mimi ndo nitakuja nikuzalie. Umeelewa hiyo ngoma? Nitakuja nikuzalie, si unataka mtoto? Nitakuja mimi ndo nikuzalie. Kwa sababu mimi umri wangu haujaenda, bado nina uwezo wa kuzaa zaidi ya watoto wawili. Umeelewa? Nikasema sawa. Sawa. Mimi sinachotaka watoto. Sawa. Kama unaweza njoo ufanye, umeelewa? Kwa sababu mama mkwe wangu alikuwa anasema hayo, hakuwa na mzee father, yani hakuwa na baba mkwe pale hivi. Sikuwahi kufuatilia mimi ni kwa nini Paulina labda mama haishi na babake Paulina. Sikuwahi kufuatilia, ila katika harakati za kuozesha nini walihusika wajomba, unaelewa? Yani issue ilikuwa imebezi umamani sana, unaona. So kweli kuna siku mama mkwe kanipigia simu, ilikuwa ni saa 9 usiku, unaona. Kaniambia, alikuwa kwanza mama mkwe nikimsalimia hataki nimsalimie shikamoo mama mkwe, hataki nimsalimie shikamoo mama. Alikuwa ananiambia kwamba hivi habari za saizi inatosha au mambo vipi inatosha, umeelewa? Nasema sawa, Paulina akiwepo namsalimia shikamoo mama, umeelewa? Kama hayupo habari za saizi mambo vipi poa. Yaani ukikuta mimi naongea na mama mkwe unaweza ukahisi naongea labda na rafiki yangu wa kike wa kawaida tu au labda mpenzi, umeelewa? Siku alionipigia simu saa 9 usiku hiyo kaniambia wiki hii tunaweza tukapishana magari baina yangu mimi na Paulina. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema kwamba mimi nitakuja huko alafu Paulina atakuja huko. Nikamuuliza inakuwa vipi? Sema kwamba mimi nimemuaga Paulina ya kwamba Ninaenda Sumbawanga kufuatilia biashara, kwa sababu mama mkwe alikuwa ni mfanyabiashara wa mahindi. Unaelewa? Sasa akawa anaenda huko Sumbawanga kufuatilia mzigo, unaona. Sasa ina maana alimwambia Paulina aende akae nyumbani, unaona. Kwa hiyo mitihani, yani mimi nimeoa mwanamke alafu mimi siishi naye kwa raha, yani mwanamke kazi nyingi anafanya wapi? Kwao. Mimi nakuwa pale hivi sometimes single, umeona. Nikamwambia vipi kajulikana uko hapa kwangu? Akasema kwani kati yangu mimi na Paulina nani mama? Nikasema basi umemaliza, sina swali lingine, unaelewa. Nikasubiri hiyo siku, umeelewa. Hiyo wiki imekaribia hivi, ikatokea dharura. Jirani yetu pale hivi kidogo mtoto wake alikuwa amepata ajali, so kibusara Paulina hakuweza kuondoka kwa sababu sisi na ile familia tulikuwa tunaheshimiana sana. So Paulina alibaki, aliahirisha hiyo safari, na mama mkwe pia akawa amefanyaje? Ameahirisha hiyo safari. Sasa kuna siku Paulina akawa ameiacha simu yake chumbani. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa ninaumwa, so sikutoka kwenda kwenye ishu zangu za shamba. Nikawa nimejilaza pale hivi. Paulina yeye baada ya kumaliza kunipikia chai na vingine akawa ameenda wapi? Shambani kule kumwagilia mwagilia pamoja na wale vibarua kuwasimamia. Nikaishika ile simu. Kwanza kabla ya kuishika nilisikia SMS ya kwanza iliingia, SMS ya pili, na mtu kapiga tena. Nilipoangalia nikakuta ni yule shemeji yangu ambaye nishamfanya kama mtani, Katuga kapiga. Unaona? Nikaipokea ile simu, nimeongea na Katuga, kumbe alikuwa anamjulia tu hali, wanasalimiana fresh. Sasa nikaona SMS pale kama tatu. Nikasema si ni mke wangu, ni halali yangu. Wacha nisome, unaona. Kitakachotokea poa. Japokuwa bwana yani so mimi niwaambie tu tusipende kusoma SMS za wake zetu. Muda mwingine jifanye mjinga, siku ziende, unaona. Unaweza ukajikuta unakipoteza kile unachokipenda kwa ajili ya mambo tu ya kipuzipuzi. Wanawake wameumbwa kutongozwa. Umeelewa? Yaani lazima tu watatongozwa, huwezi kumzuia kutongozwa. Fanya unavyofanya. Kwa hiyo wewe kama una moyo mdogo, achana na simu ya mkeo. Yaani wewe iache kama ilivyo hivyo hivyo, usifuatilie. Kikubwa tu muishi kwa kukubaliana, bwana tupendane tu hivi bwana, kuna maradhi. Basi, umeelewa? Nikasoma zile teksti, sikukuta mchepuko kiukweli. Ila nilikuta teksti za mama zimeingia tatu. Ikabidi nizisome zile teksti. Nimeanzia mwanzo mwisho. Ni pale sasa Paulina alipokuwa anachati na mama yake. Sio uchawi, labda alikuwa anachati naye uchawi, au labda alikuwa ananisema mimi vibaya, au labda kulikuwa kuna maneno, labda alikuwa anapakaza. Hapana, umeelewa? Kwanza ile naanza kusoma SMS ya kwanza, nilihisi kama yani ule ugonjwa wote umeondoka. Unaona? Nikahisi kama yani nimepona. Unaelewa? Kwanza siamini nilichokiona. Umeelewa? Ni pale Paulina anapomwambia mama yake kwamba mama, nashukuru sana kwanza kwa mjomba wangu kunilazimisha mimi kuolewa na huyu mwanaume. Umeelewa? Kwa shukrani, umeelewa? Unajua nikatamani tena nisome na message ya pili nasema nini. Umeelewa? Ni nini ambacho Paulina amekiona kwangu, umeelewa? Nikaenda message ya pili, umeelewa? Ambaye ni ya mama, anauliza kwa nini? Umeelewa? Paulina akajibu ya kwamba maana mimi nilikuwa ninaamini kwa wale wanaume wangu wa nyuma au yule niliyokuwa ninampenda mimi, ila sio kwa huyu. Unaona? Ama kweli akasema ama kweli Usidharau kile usichokijua. Umeelewa? Akawa ametoa na mfano mmoja kwamba fenesi linaonekana lina sura mbaya au topetope linaonekana lina sura mbaya, pia nanasi linaonekana lina sura mbaya tena na miba miba, ila kwa ndani ni tamu balaa. Mama mkwe kajibu pale, mbona unanichanganya, una nini? Umeelewa? Paulina akasema kwamba siku ya kwanza ambayo mimi ninafanya mapenzi na mume wangu, kwanza sikuamini na.